Hawa watu tunaowaita house helps wamefungua milango mikubwa ya attacks kuelekea familia nyingi. Ndoa zimevunjika, wanaume wamepoteza wake wao, wake wamepoteza waume zao. Kuna mtu utapigia simu na atafute mchawi, msichana ambaye ametoka katika nyumba ya uchawi, ili kwamba mtume kwako mambo yako yaanze kusapotanji. Ndio maana nikasema kwamba kuna maid unaweza ukapata ukafanikiwa, na kuna maid unaweza ukapata maisha yako yakaharibika. Kuna maid utapata ndoa yako ivunjike, na kuna maid ambao utapata watoto wako waanze kuharibikiwa. Aliyokuwa nayo ilianza kusabotage kanisa, watu wa muhimu kanisani wakaanza kupotea. Wakaanza kupotea watu waliokuwa wanasimama naye, waliokuwa wanamsapoti, wakaanza kupotea mmoja mmoja. Askofu yuko pale sitting room anajiandaa, anaandaa mahubiri yake, manake ilikuwa ni siku ya Friday ili aje kesha. Wakati anaandaa mahubiri, alikasikia sauti ya Mungu imemzungumzia, ikamwambia fulani. Nakumbuka huyo msichana alikuwa anaitwa Wanjiku. Wanjiku hajaokoka. Akashtuka. The bishop was curious na anataka kuthibitisha kile ambacho amesikia kama ni Mungu. Alipoenda kitchen, akapata Wanjiku anapika ugali. Akamuuliza, akamwita Wanjiku, akamwambia, "Bwana asifiwe." Wanjiku akasema, "Amen." Akamuuliza, "Je, Wanjiku, umeokoka?" Immediately, manake ile word ya kwamba, ile swali kwamba, "Je, umeokoka?" iko amplified by the Spirit of God, ikaprovoke mapepo ndani ya Wanjiku. Wanjiku akawa weird. Na immediately akaangusha sufuria aliyokuwa ameshika na akatoka sitting room. Sasa amebadilika kuwa kama mnyama, anataka kumkamata bishop ili amrarue.
Hello, a very warm welcome. Once again, we are here with Apostle Chule, who is going to handle on how many house girls have broken many homes. Atazungumzia pande zote, atuambie the weaknesses of both sides and what causes all that. I am Edith Nelima, this is Tales by Nelima. Karibu.
Asante, nashukuru. Majina yangu ni Apostle Boniface Chule, mchungaji wa The Great Commission World Christian Ministry. Niko based Kajiado mjini, na kwa neema za Mungu, nashukuru Mungu kwa ajili ya Nelima Tales, kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepata ili kwamba niongee kuhusu matatizo ambayo yamesababishwa na wafanyikazi wa nyumba. Na ninapozungumza nawe, ninajua maybe wewe ni victim kwa njia moja ama ingine. Kuna mambo umepitia kutokana na wajakazi hawa. Wajakazi hawa wanaofanya kazi kwa nyumba tunawaita kwa jina la Kizungu maids, wanaitwa kwa jina lingine house girls, wanaitwa kwa jina lingine house attendants. Na ni kwa nini nizungumze nawe kuhusu madhara haya? Manake ni vizuri uelewe ya kwamba tunaishi katika wakati ambao si mwema, tunaishi katika wakati ambao si mzuri. Wakati ambapo ukitaka kumwajiri maid ama ukitaka kuwa na houseboy, inabidi iwe ni mtu ambaye umemkagua na ukamjua, hasa ukajua huyu mtu ametoka katika eneo gani, ni wa watu wa kina gani. Sasa kwa njia hiyo, ili ujue jinsi utakavyoishi na hawa watu, manake hawa watu tunaowaita house helps wamefungua milango mikubwa ya attacks kuelekea familia nyingi. Ndoa zimevunjika, wanaume wamepoteza wake wao, wake wamepoteza waume zao. Na ninapozungumza hivi ni vizuri uelewe ya kwamba ninajua kuna njia nyingi za kuwapata. Maanake wakati ambapo unatafuta maid, unapigia watu kila eneo, nitafutie msichana wa kazi, maybe umepata mtoto mdogo na unahitaji msaidizi, unapiga simu nyumbani, na sio watu wote wanakupenda. Kuna mtu utapigia simu na atafute mchawi, msichana ambaye ametoka katika nyumba ya uchawi, ili kwamba mtume kwako mambo yako yaanze kusabotage. Na ndio maanake unapata kwamba kuna maid unaweza kapata, ulikuwa unaenda juu kihela, ulikuwa unaenda juu katika progress, ukaanza kushuka, manake mtu aliyekuunganisha naye chini na yule maid ama yule houseboy alikuwa na nia ya kuathiri ndoa yako, alikuwa na nia ya kuathiri mapato yako ili akulete chini. Unajua, wakati ambapo tumepata magari, Tumenunua magari na tuko mjini tukitembea kule reserve. Unajua hiyo kile kiburi tunakuanga nacho, tunataka kila mtu ajue kwamba tumefanikiwa na tunaendelea vizuri kule mjini. Na hapo ndipo unapata kwamba kuna kozani nyingi ambazo zimeanza kuinuka ya kwamba vijana wanakuambia tafadhali, maana unaendelea, tutafutie kazi mjini. Unakutana na vijana mliokuwa mnasoma na wao, wanakuambia nitafutie kazi, naona umefanikiwa, naona unakaa vizuri, umepata ngari. Msichana anakuambia tafadhali na mimi nitafutie kazi kule mjini. Sasa katika ile hali unapata kwamba siku utakapopatwa na tatizo la kuhitaji mfanyikazi wa nyumbani, itakuwa ni rahisi kusema kwamba niangalie msichana wa fulani ama unitafutie msichana katika kijiji hili kwamba haja nisaidie. Na wachawi waliokuona ukija nyumbani na ngari na wakainterpret ya kwamba hii ngari is as a result of kuendelea kwako kwema, na wakaanza kuulizia mambo yako mjini, wakasikia umepata ploti mjini, umejenga nyumba nzuri na mambo yako yanaendelea vizuri, umeanzia kampuni. Wale wachawi wa kijijini wana programu wasichana na kuwatuma ili kwamba waje kufanya kazi mjini hasa kwako, ili kwamba wakulete chini. Na vile vile vijana wanatumika kwa njia hiyo, they can be programmed na wachawi, wanaweza wakaprogramiwa na wachawi ili waje kwako wakulete chini. Unapata kwamba ulikuja nyumbani na ngari, au utarudi nyumbani na ngari. Baada ya kupata yule maid ama kupata yule kijana wa kazi, unapata kwamba magari yako yanaanza kuharibika kwa njia ambayo haieleweki. Unaanza kuingia katika mandeni ambayo hayaeleweki, dakika ya mwisho unachotewa ngari na unaanza kufilisika. Inakuwa ya kwamba hauwezi ukaendelea na yule maid ama huwezi ukaendelea na yule houseboy, maanake hauko katika uwezo wa kumlipa. Na hivyo unapata kwamba habari zako zimeanza kuenea vibaya kijijini, maanake huyu maid ukimfuta kazi ataenda kijijini na ataanza kuelezea majirani, watu wanaokuheshimu, jinsi ulivyo mbaya, umekataa na pesa. Na si kukataa na pesa zake, ni hali imekuadhiri. Manake huyu alipokuwa anakuja, wachawi walimprogram na wakamtuma kwako ili kwamba mambo yako yaende vibaya. Ndio maanake nikasema kwamba kuna maid unaweza ukapata ukafanikiwa, na kuna maid unaweza ukapata maisha yako yakaribika. Kuna maid utapata ndoa yako ivunjike, na kuna maid ambao utapata watoto wako waanze kuharibikiwa na maneno. Unapata kwamba mtoto alikuwa anaendelea vizuri shuleni, kama ni mtoto mdogo alikuwa anafanya vizuri shuleni, lakini baada ya kupata huyu maid fulani, unapata kwamba mtoto wako, manake kitabu, huyu maid alikamata kitabu na akakiongelesha, akaongea na kitabu, akakamata uniform, mtoto akienda shuleni asubuhi akaongelesha uniform, mtoto akili inaibiwa, anaanza kufuta mkia kule shuleni, na unaanza kujiuliza ni kitu gani kinaendelea. Nitakupatia mfano. Askofu mmoja pale Kibera, rafiki yangu, amepata maid katika hali ya matatizo ya kifamilia, ana shughuli nyingi za uchungaji na wageni anapokea wengi pale nyumbani, kwa hivyo akawa na hitaji kubwa la kuhitaji maid. So kipindi ambacho aliunganishwa na msichana mmoja, akaja pale nyumbani akampenda yule msichana na wakaanza kutembea naye. Wakati amealikwa kwa huduma, anaenda naye akiwa na wageni. Yule msichana ako free na wageni wake, anawasavu vyakula, wanafurahia, wanasikia nyumba hii ina maid, iko na msichana ambaye anajali wageni. Lakini kitu kikatendeka, manake ile huduma aliyokuwa nayo ilianza kusabotage kanisa, watu wa muhimu kanisani wakaanza kupotea. Wakaanza kupotea watu waliokuwa wanasimama naye, waliokuwa wanamsapoti, wakaanza kupotea mmoja mmoja. Akabaki na maskini, na wale maskini aliobaki nao wakawa ni wale watu ambao watahurumia mchungaji, lakini hawezi wakamsaidia. Sasa ikawa hata kupata chakula cha nyumbani ni tatizo. Sasa siku moja imetendeka kitu cha ajabu ya kwamba, na walikuwa wanaenda hata katika milima ya maombi na huyu msichana, walikuwa wanaenda katika mikutano ya conference, mama akialikwa, maanake huyu bishop ni mama. Sasa siku moja inatendeka kwamba askofu yuko pale sitting room anajiandaa, anaandaa mahubiri yake, maanake ilikuwa ni siku ya Friday ili aje kesha. Wakati anaandaa mahubiri, alikasikia sauti ya Mungu imemzungumzia ikamwambia fulani, nakumbuka huyu msichana alikuwa anaitwa Wanjiku, Wanjiku hajaokoka. Akashtuka, maanake Wanjiku amekaa na Wanjiku miaka 2 na ni nyumba ya mchungaji, anaenda kwa ibada na yeye, saa zingine anaimbisha kanisani, wanaenda katika milima maombi pamoja. Anasikia sauti na kumwambia Wanjiku hajaokoka. Na katika hali ya kureason na hiyo sauti ambayo amesikia, Mungu akamzungumzia tena kwa njia ya Roho Mtakatifu, akamwambia ili ujue kwamba Wanjiku hajaokoka, enda kitchen, maanake saa hizi anapiga ugali, anatengeneza ugali. Enda kitchen, muulize Wanjiku kama ameokoka. Sasa jambo la ajabu, because the bishop was curious na anataka kuthibitisha kile ambacho amesikia kama ni Mungu. Alipoenda kitchen akapata Wanjiku anapika ugali, akamuuliza, akamwita Wanjiku, akamwambia Bwana asifiwe. Wanjiku akasema amen. Akamuuliza, je, Wanjiku umeokoka? Immediately, manake ile word ya kwamba ile swali kwamba je umeokoka iko amplified by the Spirit of God, ikaprovoke mapepo ndani ya Wanjiku. Wanjiku akawa weird na immediately akaangusha sufuria aliyokuwa ameshika na akatoka sitting room. Sasa amebandika kuwa kama mnyama anataka kumkamata bishop ili amrarue. Walipambana kwa kipindi cha almost 2 hours. Sasa jambo la ajabu ni kwamba hata kama mchungaji alijaribu kukemea pepo, lakini pepo lilikataa. Hata kama alijaribu kumsubdue ilikataa. Sasa ika happen ya kwamba Wanjiku akatulia kidogo. Baada ya kutulia, masaa ya kesha ikafika. Nakumbuka hiyo usiku nilihudhuria hiyo kesha pale Kibera. Huyu bishop alikuwa anaitwa Elizabeth Nyanjugu. Sasa mimi nikahudhuria kesha. Sasa tulipokuwa pale kesha, wakati mhubiri amesimama ili aanze ku create atmosphere ya kuhubiri, akasema, akaambia kanisa, nataka niwashangaze kwamba kuna kitu kimetendeka kwa nyumba yangu leo na kimenishtua. Wanjiku niliulizwa nimwambie, nimuulize kama ameokoka, na badala ya kunijibu akabandika kuwa mnyama na akaanza kupigana nami. Na Wanjiku saa hiyo yuko hapo, akamuita mbele ya watu, akamuuliza Wanjiku, niambie ni kitu gani, ni mission gani ulio nayo kwangu? Wanjiku akasema kwamba mimi nimekuwa nikiabudu shetani miaka mingi tangia utotoni mwangu, nimeabudu shetani na nilitumwa kwako kama mchungaji, hata kama nilikuja kama maid, lakini nilitumwa kwako kuja kukuua na kuhakikisha kwamba huduma yako nimesambaratisha. Sasa akaelezea jinsi mapepo yanamtembelea usiku katika nyumba ya mchungaji. Sasa akaulizwa, maanake nilikuweko, akaulizwa, na ungependa kumpatia Yesu maisha yako, ungependa kukombolewa? Wanjiku akasema siko tayari, maanake nilikuwa nipate Mercedes Benz baada ya kumaliza hii kanisa na sikupata kutokana na maombi yenu hapa. Sijapata Mercedes Benz, sijapata kukuua, so mission yangu imeabort. Kwa hivyo badala ya kuokoka, kile ambacho nitashauri ni kimoja, uniachilie nirudi kwenye nilitoka. Na hivyo ndivyo waliachania kwa kesha. Lakini nataka ukumbuke hapa, huyu mama ako na watoto. Sasa mara mingi ataacha watoto katika mikono ya Wanjiku, ajui kumbe Wanjiku ni satanist. So nataka upige mahesabu, kama ingekuwa nyumba ya mchungaji, kama ingekuwa nyumba ya askofu, kile ambacho kingalitendeka. Na ndio maanake unaona katika luninga zetu zimejaa mambo, na hata katika mitandao ya kijamii unapata kwamba kuna maids wanaoletwa wakikanyanga watoto vichwa, wengine wakiwapigisha watoto nduru, wengine wanakatakata watoto, na kunakuwa na vitu ambavyo watu hawaelewi, because wachawi wana uwezo wa kuprogram maid. Kama hawana njia ya kufika kwako, wanaweza akaprogram msichana na wakamtuma kwako. Vile vile kijana anaweza akatumwa kama house help, ili kwamba wahakikisha wamekuleta chini na wamefunga njia zako. Na ndio maana nataka nikushauri mtazamaji unaye nitazama, niseme ya kwamba anytime you are believing God, kama imefika wakati ya kwamba uko na hitaji la kupata maid, ni vizuri ni kushauri ya kwamba ili ni jambo la kuombea na kufunga, ili kwamba Mungu akupe maid ambaye anaweza akakusaidia, maid ambaye anaweza akasaidia watoto wako. Maanake watoto wengi wameangamia katika mikono ya maids, hatima za watoto wengi, na unapata kwamba hapa ndipo nyota za watoto zina exchangeiwa, because in the world of occultism, katika ulimwengu wa giza, there is a trade on matters of stars and dreams of life. Unapata kwamba nyota ya mtoto inaweza ikachukuliwa, kama ilikuwa inang'aa, ikachukuliwa ikauzwa kwa mtoto wa tajiri fulani ambaye ni wa ufalme wa giza, ili kwamba ianze kufanya kazi na watoto wake. So unapata kwamba mtoto wako hakuwa mjinga, lakini the moment huyu maid ameingia kwako under that kind of an assignment, Mtoto wako anaanza kudidimia katika hali ya masomo na anaanza kuishi maisha ambayo si yake. Unapata kwamba watoto wako wameanza kuvuta bangi wakiwa wadogo sana, na unashangaa kwenu hakuna historia ya watoto kuvuta bangi, lakini watoto wako wameanza kuharibika all of a sudden kwa njia ambao haieleweki. Sasa haya ni mambo ambayo yapo, haya ni mambo ambao yamewatendekea watu wengi. Personally, kama mhubiri wa deliverance, nimekutana na watu wengi ambao wamekuja kwangu na cases za maid yangu alianza hivi, maid yangu anaingia kwa nyumba, inakuwa ya kwamba ulikuwa unaomba, ulikuwa mwombezi kanisani, but the moment huyo maid ameingia, unaanza kushikwa na usingizi ambao hauelewi umetoka wapi. Ulikuwa unaenda morning glory, ulikuwa unaamuka uombe, unaacha kuomba ili kusudi uletwe chini spiritually, because the greatest attack on individuals is an attack towards your prayer life. Once they rob you of your prayer life, they are done with you. Hapo ndipo wanaanza kusucceed katika hali ya kukupandia mbegu za kukuangamiza. Na ndio maanake unapata kwamba kuna watu ambao ndoa zao zimevunjwa na wa maids. Maanake nakumbuka siku ingine nikifanya ukombozi pale Machakos katika mkutano, msichana mwingine mapepo yamelipuka ndani yake na yakaanza kuongea. Yanaongea akisema nini? Yanaongea na kusema kwamba kuna familia fulani akapo ambao walikuwa waombezi, wanapenda Mungu, wako kanisani. Sasa all of a sudden maid amekuja ameingia katika ile boma. Alipoingia katika ile boma, sasa ile familia ikaanza kufurugana, wakawa hawezi wakajadiliana on projects. Wanataka kujenga nyumba, wanatofautiana kwa kitu ambacho hakieleweki. Wanataka kutransfer mtoto wampeleke shule fulani, wakaanza kwa njia tofauti wanatofautiana, wakawa they can't progress in matters of projects na kufanikisha ndoto zao, until siku hiyo nimewekelea msichana mikono, mapepo yamelipuka ndani yake, yameanza kuongea kusema kwamba tuliona hiyo couple vile walipenda Mungu na jinsi walivyokuwa wanaringa wanaendelea vizuri. Sasa tukatuma mmoja wetu, sasa wakaanza kusabotage until wakati ambao tulimaliza deliverance ya yule msichana. Sasa ikawa hana uwezo wa kufanya zile sarakasi. Na hizi ni activities nyingi ambazo zinalenga kuvunja ndoa za watu. Unaona, unaajiri maid, unaanza kuona tabia tabia ambazo hazieleweki. Maid aliingia akiwa innocent kwako, ghafla mzee wako ameanza kuharibika. Unapata kwamba maid ako kitchen na mume wako ako kwa sitting room. Unaona ako busy kwa simu, unafikiria anaangalia ako kwa TikTok, kumbe wana chat na maid, na maid ako kitchen, wana chat vituko, mambo yanaanza na ndoa yako inaanza kunaanza kuwa na gap between you and your husband ambao haieleweki. By the time uelewe ya kwamba kuna kitu kinaendelea baina ya mume wako na maid, unaanza kuona it's like maid hamuheshimu mume wako. Wakati ambapo anataka kwenda kuoga, anatoka kwa bedroom yake akiwa amevaa nguo funny funny, matiti iko nusu, kanguo ni kafupi, amejifunga towel, anapitia sitting room ni kama na maringo fulani, inakuwa ni kama anapigia katu wako hapo kwako, anaenda bathroom, anaoga, na mzee wako yuko hapo anaangalia tu. Ataangalia siku ya kwanza, angalia siku ya pili. So unapoanza kuona activities kama hizo zinaendelea kwako, maid aliingia na heshima, alikuwa anavaa nguo kama nun, hawa nuns wa Catholic, na vile siku zinaenda, nguo inaenda ikipanda, inapanda polepole, inakuja kufika kwa magoti, inafika kwa magoti, inakuja juu. Uelewa kwamba there is a mission ambayo inaendelea, there is an assignment from hell ambayo inalenga kuleta familia yako chini, kuleta ndoa yako chini, na kwa njia fulani wanaanza kuiba mawazo ya wazee. Mzee anaanza kujiona katika ndoto, amelala na ako kwa ndoto, anaona maid anamtokea. Mke amelala hapo, wanamalizania tu hapo in the spirit. Na maana mzee ameenjoy hii kitu in the dream. Unajua wanaitanga, wazungu wanaitanga wet dream. You know, ameenjoy hiyo kitu. Ni lipepo limekuja kwa sura la maid, manake amekuwa akifikiria maid. Because what the devil does, anapokamata akili zako, anaanzanga kucreate picture ya zile vitu ambazo umekuwa ukiwaza. Because the Bible says, "As a man thinketh in his heart, so is he." Jinsi mtu anavyo, ndoto nyingi zinaproduciwa Ni production ya kitu ambacho umekuwa ukiwaza na mawazo yako. Hizo picha zinaanza kuumbwa. Sasa kama mzee yuko na maid kwa nyumba na ameanza kuona katika ndoto zake maid anamtokea vile alivyosikia kwa ndoto, anataka kusikia physically. So ataanza kutafutana. Hapo ndipo mishahara inaanza kuongezwa, inaanza kuongezwa, inakuwa ya kwamba maid ameanza kuvaa vizuri kuliko mama boss. Ile kiatu maid anavaa, marashi yenye anafuriza. Sasa kidogo ka competition kanaanza pale kwa nyumba ambako akaeleweki. Mama at the end of the day anajipata kwamba amepigwa challenge, amepigwa challenge because at the end of the day hautakuwa unaendea mume wako kazini ili mkuje naye nyumbani. Saa zingine atatokea mapema, na kama maid ana uwezo wa kumisbehave katika hali ya mavazi wakati ambapo huko, je, unastahili ujiulize, na wakati ambapo siko na mume wangu amefika mapema na maid ajifanye ndio anaoga na apitie mbele zake, anaanza kuumba picha ambazo hazikuwa zinatarajiwa. Kwa hivyo niseme ya kwamba it is not every house help that is a house help. There are some who are angels of the devil. There are some who are programmed from the house of sorcerers, kutoka katika vyumba vya wachawi, ili kusudi wahakikishe. Manake, let me tell you something, mtazamaji, mahala ambapo natazama. The first attack baada ya shetani kutupa kutoka mbinguni ilikuwa ni attack towards a couple. Vita ya kwanza alipiga a couple. Na hii inaonyesha kwamba jinsi shetani anachukia marriages. Because wakati marriage inaendelea vizuri, kanisa linaendelea vizuri, community, society inaendelea vizuri. When marriages are healed, the community is healed. When the community is healed, the nation is healed. Because you know, unhealed nation or unhealthy nation is a product of unhealed family. Hivyo mahala ambapo unanitazama, ninajua kwamba kuna watu ambao wanaweza wakakubaliana nami ya kwamba kabla hujapata huyo maid, kuna vile mlikuwa mnakaa vizuri na mume wako. Baada ya kupata huyo maid, kuna vile mambo yalianza kuharibika. Kuna vile mtoto wako alikuwa anaendelea vizuri darasani. Baada ya kupata huyo mjakazi wa nyumba, sasa mambo yakaanza kubadilika, mtoto wako akaanza kudidimia, akili yake ikakaa kama imekuwa captured. And things are not the same in the house. Na unapata kwamba watu kama hawa ambao wako na assignment kama hii, unapowafukuza, eti mnamuinukia umvute kazi, inakuwa ni grudge. Vita za kiroho zinaanza immediately. Unaintroduciwa katika spiritual warfare ambao si ya kawaida. Unapata kwamba si kazini mambo yameanza kukuharibikia. Unapata kwamba na kuna vile wanaweza kakusubject. Nimeona maids wakisubject wamama mpaka dakika mwisho, yule maid anakuja kuolewa by the same man ambaye alikuwa anamlipa mshahara. Nimeona house helps, hata wa vijana ambao wanaajiliwa katika mashamba, unapata kwamba kijana ni mfanyikazi wa nyumbani pale, na either mzee ni askari anafanya kazi kule Lodwar. You know, mambo yanaanza kutendeka, unapata kwamba kijana ameshikia mama, Wakamba anaitanga kamuti. Kijana anaenda anakuja na kamuti, anashikia mama ya bosi wake. Na maana bosi ako kule Lodwar ni askari na transfer yake imekatalia kule, hajapata transfer. Kijana anaanza kufanya kazi za mzee. Anaanza kusaidia mzee kazi. Mzee wakati anakuja nyumbani anaambiwa ongezea Kioko mshahara. Maanake kazi zake siku hizi ameimprove kazi sana. Sasa mzee ye innocently anaongeza mshahara, ajui Kioko anafanya kazi ya ziada. Sasa haya ni mambo ambao usipoangalia yana uwezo wa kusabotage ndoto yako katika ndoa. Na ndio maanake nimesema kwamba sio wote wabaya. Maanake Biblia inasema kwamba kupitia Yusufu, because Yusufu alikuwa houseboy. Alikuwa houseboy katika nyumba ya Potifa. Na maandiko anasema kwamba kupitia Yusufu, Mungu alifanikisha Potifa. Potifa alifanikiwa. So kama Mungu alitumia Yusufu kufanikisha nyumba ya Potifa, basi vile vile naye shetani anaweza tumia mtu kuhakikisha kwamba amesabotage mambo yake. Na nisema kwamba ndio maana nikasema kwamba sio wote wabaya. Na ili kwamba upate mtu ambaye atakusaidia na utakaa naye vizuri, because utajua mtu ambaye ana nia nzuri hata kama ni mfanyikazi. The way you exchange words. Nanyi wamama niwasaidie. Wamama naomba niwasaidie. Manake hawa watu wanapatanga opening, wanapatanga ground kutokana vile wanabeba mzee pale nyumbani. Ikiwa ya kwamba uko na kazi zako na hauna Hauna nafasi ya kumhudumia mume wako vizuri. Hawa maids hapo ndipo wanapatanga nafasi nzuri. Unapata kwamba unataka mzee apelekewe maji kwa bathroom na maid, unataka maid haioni nguo za mume wako, haioni nguo za mume wako. Ujui wakati ambapo anakamata hiyo nguo anaiongelesha mambo gani, aujui anainenea kitu gani. Wengine wana uwezo wa kuchukua nguo ya mume wako na wakavaa hiyo trouser na wakaongea vitu incantations ya kwamba huu mzee akivaa hii trouser akili yake ikamatwe, ili kwamba mawazo yake imwelekee maid na ihame kwa mama. Haya ni mambo ambayo yanaendelea. So haujui wakati ambapo unapeana nguo zako ili maid azioshe, ili kwamba aziiron. Hujui kile ambacho anafanyana na nguo za mume wako. Haujui wakati ambapo anafua nguo za mtoto wako na anaziandaa, kile ambacho anaongelesha uniform za watoto wako. So haya ni mambo unahitaji kuwa mwangalifu. Na ndio maanake ni vizuri as a family kudevelop kitu ambacho kinaitwa family altar. Wakati ambapo mnaomba usiku, maombi ya kabla mujalala, manake hamjui mkilala, zile activities ambazo zinaweza kuwa introduced in the family. Inaweza kuwa wakati ambapo mmelala, sitting room, I mean, sitting room yenu ina change kuwa a coven for wizards. A coven for wizards. Maanake huyu agent wa shetani ambaye amekuja kwako in the name of maid ama mfanyikazi, anaweza kuwa anatembelewa spiritually. Kuna kuwa na mkutano kwa sitting room na wewe umelala, mnaprogramiwa usiku. Ndio maanake family altar will help you. Madhabahu ya kifamilia, very strong family altar. Nitakupatia mfano. Siku moja mama kabla wajalala, I mean, mama amelala na mume wake bila kuomba, ili ujue kwamba kuna tofauti. Wamelala kabla, I mean, hawajaomba. Lakini ilipofika saa 6 za usiku mama akaamuka, na alipoamuka, because walikuwa wameinua madhabahu ya familia ya kuomba pamoja kabla hawajalala, kufunika watoto wao kwa damu ya Yesu Kristo, kuomba na kila mmoja na wafanyikazi wao katika pale pale kwa nyumba. Sasa mama ameamsha mzee wake saa 6 akamwambia, "Mbona hatujaomba kabla tujalala?" Mzee akamuuliza, "Kuna nini?" Mama akamwambia, "Hapana, lazima tuombe." Wakashikana mikono saa 6 wakaomba. Walipoomba ni kitu gani kilitendeka? Sasa walilala tena. Baada ya kulala after 1 hour, saa 7 walisikia sauti za mtu akilia pale nje ya nyumba. Wanasikia mtu anakoroba pale nje ya nyumba na commotion ya watu, movement za watu pale. Sasa mama akamwambia mzee, "Sinasikia mtu analia pale nje na nasikia commotion pale nje." Sasa mzee akaamuka. Alipoamuka akafungua mlango. Kufungua mlango, wanaume wanne wakakimbia, wakatawanyika, lakini wakaacha mmoja akigaagaa pale chini. Sasa ni kitu gani mwenye ako chini anasema? Ni kitu gani anafanya? Sasa mume yule, ule mwanaume akaita majirani, akaamusha majirani. Walipokuja, yule mwanaume akaanza kuconfess. Akasema, "Tulikuja saa 5 za usiku na tulikuwa na nia ya kuangamiza hii familia. Tulikuwa na nia ya kuangamiza familia hii tuwaue. So kuanzia saa 5 za usiku tulikuwa tumelala pale kwa shamba. Tulipokuwa pale kwa shamba tunangojea saa 7 zifike tuje kuattack hii familia, nikapatwa na haja kubwa. Na vile nimepatwa na haja kubwa, nimeenda kwa kichaka nijisaidie, tukingojea saa 7 zifike. Na wakati nilipokuwa ninajisaidia kama saa 6 za usiku, nimeng'atwa kiuno na nyoka nikijisaidia. Na kutoka hapo sumu imeanza kukolea polepole. Vile imefika saa 7, tumefika hapa, sumu imenizidia, ndio nikaanguka, na wenzangu wamekimbia, wametoweka, wameniacha. Kwa hivyo msiniue, nipelekeni kwa hospitali." Sasa kumbe saa 6 zenye anang'atwa kiuno na nyoka akiwa kwa kichaka akijisaidia, ndio nao mama alishikana mikono na mume wake waombe. Maombi yana uwezo usio wa kawaida.
True.
So ni vizuri kudevelop a family altar. Maanake haujui wale ambao uko nao pale nyumbani ni akina nani. There are a lot of activities and the programs ambazo huwa zinaendelea. Nyumba yako inaweza kafanyika a coven for wizards bila wewe kujua, ikitegemea ni nani aliye kwa nyumba kama maid, ikitegemea ni nani aliye katika nyumba yako kama house help, house boy. So haya ni mambo yapo, na ndio maanake nataka nikushauri niseme ya kwamba, ndio maanake nikasema nyinyi wamama, Mungu akusaidie ili kwamba uhakikisha kwamba vitu zile sensitive za kifamilia kama manguo ya mume wako at least umeyashughulikia. Afadhali usifanye vitu vingi, lakini uattend your own husband. Hata vyakula ambavyo una trust maid wapike na waletee mume wako, haujui ni nini anaweka katika chakula na hujui ni kitu gani ambayo atafanya. Kuna wengine ambao ni they are wicked Kuna wengine ambao ni wicked, anaweza akatime wakati ambao akona period, maanake ni mchawi, ako na period, akawekea hiyo damu katika chakula cha mume wako. So when you are serving, you should serve your own husband if you want to have a future in that marriage.
Sure.
If you want your marriage to be secure, take time and make sure that you cover your own family against the enemies of the dream of the family. Sio kama Nelima kuna swali.
Endelea. Maswali yanakuja ya.
Niseme hivi. Niseme hivi. It is not every house help that is a house help. Mapepo yanafanyanga kazi na kitu ambacho kinaitangwa na assignment ambayo inaitangwa make sure spirit. Maroho hii inaita make sure spirit, na wakati ambapo wachawi wameprogram mfanyikazi haje kwako na hiyo assignment ya kwamba make sure hii familia haitawahi kaa na amani. Make sure huyu mzee hata akipata kazi, zile pesa atakazopata hazitamsaidia. Na unalipa mtu pesa, unalipa mtu mshahara, lakini the moment pesa yako imeanguka katika mikono yake, anaenda kuidedicate kwa mapepo. Ni pesa yako, ni jasho lako, inaenda kuwa dedicated to demons. You see? Na kutoka siku hiyo unaanza kudivorce na mapato makubwa, unaanza kudivorce, unapata kwamba ile promotion ambayo alikuwa anangojea kazini imeabort. Because there is somebody who has attacked the work of your hands kupitia mshahara ambao umempatia. Na ndio manake hata kaza, ndio naona hata Wahindi, hawa Wahindi na watu ambao wanaabudu mashetani wanajua hii siri. Hawapeani mishahara kabla hawajaidedicate. Lazima waidedicate ili kwamba kusudi ikamate watu akili. So vile vile watu wanavyotumikia shetani wanadedicate mishahara kabla hawajapatia wafanyikazi wao. Na ndio maanake ninataka nikuonye kama wewe umeajiriwa, nikwambie ya kwamba fungu la kumi litakusaidia kufungua mshahara wako ama kufungua mapato yako kutokana na watu wasiokupenda. Maanake sio watu wote ambao wanapenda ujenge nyumba na mshahara wako. Sio watu wote wanataka usomeshe watoto wako na mshahara wako. Unaweza ukasomesha watoto na mshahara ambao uko dedicated to demons, na ikaresult ya kwamba badala wale watoto wakusaidie, wameanza kuharibika. Mtoto ako form 2 anaanza kuchoma shule. Mtoto ako form 2 anapata mimba ambao haieleweki vile amepata. Because pesa zimekuwa dedicated to demons. Pesa zako zimekuwa dedicated to demons. Sasa hizi ni vitu ambazo, milango ambazo hufunguka kutokana na watu kuwa careless when it comes to spiritual matters. When you are careless, that's where wanaofanya kazi na mashetani wanatake advantage na wanakuleta chini kwa njia moja ama ingine. So niseme ya kwamba before you pay your salary, make sure umededicate hiyo pesa kwa Mungu katika maombi ya kwamba hii pesa kama kuna mtu ataenda nao kwa mchawi, hii pesa kama kuna mtu ataenda nao kwa mganga, kitu kimtendekee kisicho cha kawaida. You dedicate that money to God. Na nawe ambao umeokoka, ukipata mshahara, you dedicate your salary to God by the way of tithing. Tithe ina uwezo wa kulinda mali yako. Tithe ina uwezo wa kuhakikisha kwamba imekuwekea ukuta wa ulinzi. Maanake si watu wote ambao ni marafiki zako, si watu wote wangependa ukijenga magorofa, si watu wote wangependa ukinunua mashamba mjini. Hapana. So hasa nilipenda kuangazia hiyo area, maanake ni area ambao wanawake wamepotezea waume wao kwa njia ambayo si ya kawaida. Nilipenda kuangazia hiyo area kwa maana ni njia ambao wazazi wamepoteza watoto wao kwa njia haieleweki. Watoto wengine wanakufa kwa njia ambao si haieleweki. Maid amekamata mtoto, amemulika macho yake, anaachilia mapepo direct, anaingia katika macho ya mtoto, mtoto anaanza kulia. Wewe unasikia mtoto analia usiku kwa njia isiyo ya kawaida. Mtoto unajaribu kumnyamazisha, unampeleka kwa hospitali, hanyamazi, ni kulia na kulia na kulia na kulia. Maanake kuna attack ambayo imeachiliwa kuelekea maisha yake. So these are people that when we are receiving them in our families, we need to be very sober. We need to pray. Ikiwezekana, anapofika kwa boma yako, ita mtu wa Mungu amkaribishe. It's one thing to be excited ya kwamba eti nimepata maid kutoka kwa hii bureau, nimepata maid manake auntie yangu amenitumania maid. Na unajua watu wana tabia hiyo ya kupiga piga simu ovyo ovyo nyumbani, "Nitafutie msichana wa kazi, nitafutie msichana wa kazi." Si watu wote unaopigia simu ambao wanapenda maendeleo yako.
Wanapenda ukifanikiwa. Sio watu wote unaowapigia simu wanakuchapia makofi, maanake ulikuja juzi unaendesha kangari yako. Siku moja mama, nimeendesha gari yangu kwenda nyumbani. Kufika nyumbani na ile kiburi, nataka kila mtu ajue Apostle amefika kijijini na ako juu. Naendesha kagari yangu ya Honda Civic Harrier. Sasa wakati ambao natoka kwa boma nakutana na andi yangu, ananiuliza swali moja. Ananiuliza, "Fulani, kwani umenunua gari?" Eh, nafikiria anani celebrate. Sikufika nayo Kajiado, ili knock engine nikiwa kwa njia. Na nikifikiria ni engine imenock tu, wakati ambapo nilichukua mechanic tukanunua engine ya pili, akanunua engine ya roli. Akalazimisha gari yangu kuingia engine ya roli, akachapa system ya gari, system yote ikaharibika. Na kutoka hapo, baada ya kutumia pesa mingi kurestore gari yangu, nikasikia kitu imeniambia nichukue loni na sijui nachukua ya nini. These people can program you demonically. Mi nasikia kitu naniambia chukua loan, hata sijui ni ya kufanyia nini. Maanake hata watoto wangu wako primary wakati huo. Sasa mi nimeenda nimechukua 100,000. Hivyo ndivyo nilianza kusabotage financially. Nimeulizwa tu swali, nikaanza kusink financially. Dakika ya mwisho nikiwa kwa ofisi yangu ninaona auctioneers wamefika, wakaniambia, "We needed your car." Na hivyo ndivyo kwa urahisi nikapoteza gari. Gari yangu ikapotea. So sio kila mtu ambaye anakuchapia mikono. Na ndio maanake ukifika kule Kitui unapata kwamba kuna matajiri ambao hawafikangi nyumbani na gari yao. Wanaacha gari mjini, wanakuja na motorbike. Maana wanaogopa ango, wanaogopa anti. Si kila mtu atakuchapia mikono maana unafanikiwa. So wakati ambao tunapigia wenzetu hizi masimu zote, nitafutie kijana wa shamba, nitafutie msichana wa kazi, ni vizuri uelewe ya kwamba there are those demonic activities ambazo zinahitaji tu just a small openings upoteze mzee, just a small openings watoto wako wawe wakora, ukiwasomesha hata hawakusikii, hawakusaidii. Mtoto anaanza kupigana na mama, anaanza kupigana na mzazi. Mtoto anaanza kugaidia baba yake mpaka baba yake anainukia mke wake, wanatengana kwa ajili ya mtoto wake kijana. Maanake huyu kijana ako form 2, ameanza kugaidia babake, maanake ako demonically influenced and programmed na mtu ambaye the enemy in the within. So wakati unapokea mfanyikazi yote katika boma yako, ita mtumishi wa Mungu ampokee, because it's one thing to be excited and it's another thing for that person to fulfill the purpose as to which umemwitia mjini. So niseme kwamba tuwe waangalifu na tumtegemee Mungu zaidi inapofika. Na sizungumzii kuhusu maid peke yake, nimezungumzia kuhusu wafanyikazi, hata wale ambao tunafanya kazi nao katika maduka yetu ambao tumefungua kama familia, project ambao tunafanya, hata zile manyumba ambao tunajenga. Sio kila fundi, sio kila fundi utaita ambaye ni fundi. Mfanyikazi, yes, amejenga manyumba, ana sifa kijijini, lakini sio kila fundi ambaye ni fundi. Wengine ni wachawi. And that's where dedication becomes a very key. Whenever you are doing a serious, I mean, project for the family, you are building a house. Na unajua ni vizuri uelewe kile ambacho nazungumzia, maanake siku moja pasta rafiki yangu ananitolea ushuhuda, ananiambia kwamba siku moja anajenga nyumba yake, anajengea familia yake nyumba, nyumba almost 1 kilometers kutoka kwa wazazi. Nyumba amejenga, ikifika kwa dirisha imekatalia pale, pesa zimeanza kuisha. Sasa siku moja saa 8 ya usiku Mungu anamzungumzia, anamwambia, "Ebu amuka na uende mahali unajenga." Alipoamuka akikaribia kwa nyumba yake kama 50 meters, anasikia sauti za watu wanaongea pale ndani. Aliposikia sauti akaenda polepole, akaingia ghafla. Alipata ni mama mmoja mzee. Hawa wamama hawaonangi vizuri mchana, wanaonanga vizuri usiku. Usiku ndio wanaonanga vizuri kama mbuti. Sasa anapata mama mzee wa miaka mingi, wale waonangi vizuri, ako pale anaongea vitu. Akamkamata, akamwambia, "Mama, niambie unafanya nini hapa?" Akamwambia, "Mimi ni mchawi na nimepatiwa department ya kudeal na projects. Kazi yangu ni kuangalia kijijini ni nani anataka kujenga, ni nani amekuja na gari. Mimi line yangu ni ya projects." Akamuuliza, "Na unafanya nini hapa?" Akasema kwamba nimekuja kuongea hapa ili kwamba nyumba hii isikamilike, ukufe kabla haijaisha, ili kwamba imaliziwe na ndugu yako ama mtu mwingine katika familia, lakini si wewe.
Akaulizwa, ni nini ulikuwa unaongea? Maanake nimesikia ukiongea. Akasema kuna kitu huwa tunaweka kwa mdomo wakati tuko katika assignment zetu. Kuna kitu ambacho ninawekanga kwa mdomo, nikiweka hicho kitu nina translate inakuwa spiritual. Nina uwezo wa kuona mahali unafanya kazi nikiweka hiyo kitu kwa mkono. Nina uwezo wa kujua hela ambazo unatarajia, nina uwezo wa kuona. Sasa huyu mama akamwambia, nikiweka hiyo kitu kwa mdomo, hata kama nyumba yako ni ya rumu 20, nitajua bedroom yako. Akamwambia twende kwa bedroom, umesema nini hapa? Akamwambia nimesema kwamba mtakapokuwa mnalala na mke wako kwa hii room mkosane, mmoja angalie saidi hii, yule mwingine angalie saidi ile ingine. Na hapo ndipo unapata kwamba wamama wengine wanaanza kukaidi wazee wao, wanaanza kukataa na mzigo, wanaanza kuwatalia mzigo, eh? Wanahamia sitting room, wengine wanaanza kulala kwa kitanda ya mtoto. Maanake kuna mtu ambaye aliongelesha nyumba ya kwamba mkiingia katika hiyo room msipatane, msiagree on a project that you want to do, hata kama ni kupeleka mtoto akasome, hata kama ni nyumba ambayo sasa mama akamwambia hivyo ndivyo nimezunguka kwa kila rooms nikiongea vile vitu. Sasa pasa alimwambia nitakuzungusha kwa hizo rooms ukikanusha kile ambacho umeongea, na hivyo ndivyo nitakuachilia. Mama akipeleka kwa mama, anamwambia hii umesema nini? Mama anamuelezea, kanusha, anamuongoza na maombi ya kukanusha. Akakanusha kwa kila room. Baada ya kukanusha, akamwambia sitaita majirani, lakini we toroka, na ile siku nitakupata tena hapa utakufa. Huyo pasa aliniambia huyo mama hata kama ako na miaka 80, ile mbio alipiga, alipitia kwa mahindi, kwa shamba ya mahindi ikawa ni kama ile porcupine. Mbio ya ajabu. Na huyu ni mama ambaye mchana hana uwezo wa kutembea na shida, ana kamkongojo, analia macho mchana, lakini usiku anaona kama paka. Sasa ni vizuri kudedicate projects whenever you are doing any project ambao inakaa kama inaenda kujenga familia, dedicate that project. Ukinunua kashamba, dedicate hiyo kashamba. Ukijenga nyumba, kabla hujajenga nyumba, kabla hujaita mafundi, mwaga mafuta, ita mtu wa Mungu amwage mafuta na ongeleshe ile project. Maanake haujui fundi atakayekuja hapo atakuwa programmed na nani aje kufanya nini. Ndio maanake unaona watu wanamwaga mawe pale nyumbani, anamwaga mawe ya kujenga, lakini hatajenga nayo. Kitu kinatendeka, anafutwa kazini ama anakufa mysteriously. These are programs that are influenced demonically from the spiritual world. So it is not every worker that is just a worker. It is not every house help that is a house help. It is not every maid that is just a maid. Some of these people are assigned with an assignment kuhakikisha kwamba you shall never yield up to anything, ya kwamba ndoa yako haitawahi kupatia furaha, utakuwa pale lakini kwa kujilazimisha. Mama mmoja alikuja kwangu kwa maombi akiwa na mume wangu, akiwa na mume wake, akaniambia hivi, mchungaji, ile upendo tulikuwa nao na huyu mzee wangu iliisha kitambo. Tumekuwa tukikaa na uvumilivu, na hiyo uvumilivu iliisha jana. Ndio maanake tuko hapa. Na nikifikia ile mchezo, mama akatoa pete akatupa na wakachania hapo. So what am I saying? These are activities that take advantage of a family when a familia haina a strong spiritual covering. When I talk of a spiritual covering, you need a man of God who will cover you in prayers spiritually, and then huwe unatolea familia yako sadaka, huwe unatolea watoto wako sadaka, huwe unatolea projects ambazo unataka kufanya sadaka, ili kusudi Mungu akulinde na watu wa hofu. Maanake sio kila mtu unakutana naye anakupiga smile ambaye ako na nia nzuri.
But mchungaji, there are situations where you find house girl is very spiritual, but the boss is the problem.
Yes.
Because we've come across such cases. Unapata house girl anakuambia boss alikuwa anamwambia aoshe maiti, afanye hizo vitu zote. Now for such a case, inafaa kuhandliwa aje?
Sasa hayo ni madhara tofauti, maanake sasa ni boss against the worker. Sasa hapo ndipo naye yule maid nitasema kwamba
Or everybody should just be alert.
Ndio nasema kwamba yule maid, unapoitwa katika familia yoyote uende kufanya kazi, maanake haujui misingi ile familia, ni vizuri kuwa na spiritual covering. Ni vizuri kuwa na mahali ambapo unategemea kwa ajili ya spiritual covering, because sio kila boma ambazo unaenda Unaweza kuwa umepokelewa kwa nia nzuri, so it is vice versa. Na ninasema hivyo manake nimeona maids wengine wakitoka mahali ambapo wameajiliwa wakaenda kujinyonga. Manake umekosana na mama, yule mama kumbe amekuwa, unajua kuna vituko vingi, unaingia katika nyumba zingine, wewe ni maid, unapata kwamba kuna mtoto ambaye amefichwa pale kwa boma, atokangi wakati wageni wapo, anapiga kelele zake kule, kumbe ni ngara la mapepo. Ule mtoto ni ngara la mapepo, ni store ya mapepo. Na wewe unaachwa na huyo mtoto umtunze, ni wewe unamfulia nguo, ni wewe akijisaidia, akijiendea haja kubwa, ni wewe unamshughulikia. Unakuwa kwamba you are nursing a demon, you are nursing an altar. You are nursing an altar. So boma yeyote ambao umeitwa kama maid ama kama mfanyikazi, you need to give yourself in prayer. You need a support from a spiritual person, a spiritual man of God, ili kwamba akuombee unapoenda kufanya kazi pale, ili kwamba kama wale watu wana nia ya kukuangamiza ama kukutoa kafara, nao pia umelindwa na wao, maanake si wote ambao ni watu wazuri. Yeah, unapoanza kuona vitu kama hizo unapata kwamba we ni maid ama wewe ni mfanyikazi na kuna room fulani ambao watu hawaingiangi, mara mingi inazuiliwa. Be careful. You need to be very prayerful, you need to be very spiritual. Na hasa ukipata mshahara, hata kama umeajiriwa 5,000, akiisha shilingi 500 umeiseparate as your tithe. Sio kila mshahara ambao ukikamata unaanza kukula, unaweza kula your destiny kwa njia hiyo. Yeah.
You've said that dreams are things that tunaziwaza kila wakati in most cases. There is this case, it's just an example, that a lady dreamed of a house girl having an affair with the husband like three times. She just dreamt, anaona ni kama wako pamoja, wanaonekana wakiwa pamoja with the husband. The second time pia she saw the same thing, anaona ni kama husband wameshikana, that inamleta that face of that house girl. The third time the same thing happened. So I don't know, for such a case, what is she supposed to do?
In a case like that, you need a spiritual intervention. You need a spiritual intervention because before you let that maid go, maanake nimesema kwamba kuna wengine ambao utawafukuza na wataenda, lakini wakienda wanaenda na grudge and they can backfire, they can attack even after they are gone. Because kama amekuwa kwako na umemfukuza kwa njia ambayo si nzuri na ametoka na nguo ya mtoto na hiyo nguo aipeleke kwa mchawi, si inaenda kuongeleshwa? Itakapo kuongeleshwa, si attack inarudishwa katika nyumba yako? So na ndio maanake unapata kwamba kuna cases ya kwamba maid amefukuzwa, lakini ukikagua katika mkoba wake unapata kwamba kuna vitu fulani fulani za familia ambazo anatoroka nazo, unafikiria anaenda nazo wapi? Na zingine ni nguo ambazo haziwezi kumtoshea. So wengine wanaenda kumanipulate the family through those kind of things. Yeah, so kila mmoja anahitaji kuwa alert, both the maid and the person that is employing that maid, both the worker and the person that is ambaye ameajiri yule mfanyikazi. Yeah, because mfanyikazi anaweza kafanyika mlango wa attack, na vile vile boss anaweza fanyika mlango wa attack, akasacrifice huyu maid, akasacrifice huyu kijana, because haya ni mambo ambayo yanaendelea na yapo.
Because she was also saying it might be familiar spirits ambazo zinaleta the face of that girl and the face of the man. So she was asking maybe from a spiritual perspective. Yeah.
Whenever there is a familiar kind of a spirit working against a family, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna mtu ambaye anahusishwa, kuna mtu ambaye anatumiwa as a point of contact. Manake mapepo hayawezi yakavamia kwa nyumba na anza kufanya spiritual activities wakati ambapo hakuna entry. Lazima kuwe na mtu ambaye ni mlango wa yale mapepo kuingia ili kuwe na hizo experiences through dreams and physically. Unaona? Lazima kuwe kuna mlango uko wazi, kuna mlango ambao umefunguliwa. Ndio maanake nimesema kwamba spiritual intervention is very important because when you are praying utaelewa ya kwamba hii ndoto ilitokana. Kuna mzee huyu ambaye siku moja ana watoto wawili wasichana, ametoka kutoka kazini na amepika chai, amechoka, amepika chai. Baada ya kupika chai, amewekea msichana mmoja chai, ule mwingine hakumwekea yule mwingine. Sasa baada ya kwamba hajawekea yule mkubwa chai, Usiku uliofuatia aliota akiwa kwa kotini, na kitu ambacho kinamshangaza ni yule msichana wake ambaye alimnyima chai ndiye alikuwa judge pale kotini, anafanya cases na hukumu watu. Sasa akasema maana ni msichana wangu, niko safe. Akafikiwa msichana wake akamuuliza, fulani, mzee fulani, jana ulikuja kwa nyumba ukapika chai, ukawekea dada yangu chai, ukaninyima chai. Kutokana na hiyo kosa nimekufunga kifungo cha kitandani, hautawahi toka kwa kitanda. Sasa mzee anafikia ako kwa ndoto. Physically asubuhi kuamuka, alijaribu kunyanyuka kwa kitanda ikashindikana, amekufa ganzi joints. Sasa akaanza kujisaidia hapo kwa kitanda, analetewa ile bakuli ya kujisaidia mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima, watumishi wa Mungu wanapita wakifanya door to door evangelism. Sasa walipoambiwa kuna mgonjwa ambaye yuko hapa, wakaingia wakimwombea. Ndugu mmoja akamuuliza mzee, akapata ufunuo, akamuuliza ni ndoto gani ulioota a year ago? Sasa ndio Roho Mtakatifu akamfunulia kuhusu ile ndoto, na ndio walitumia yale maneno ambayo yalihukumiwa huyu mzee na msichana wake katika ndoto ku reverse the curse, ku reverse the attack, na mzee akapona, akanyuka kwa kitanda na akatembea mzima. So lazima kuwe na entry. Mapepo ya attack, demons do not attack unless there is an entry. So entry inaweza kuwa ni mzee, entry inaweza kuwa ni msichana, entry inaweza kuwa ni mama. There must be an entry. That's where a spiritual intervention is very important. Kuita mtu wa Mungu, maybe akiomba Mungu atampatia ufunuo wa jinsi familia itaokoka ama ndoa itapona. Yes.
Wow. Now maybe as we wrap up, watu wanafaa kufanya nini? Wanandoa wafanye nini? Wasichana wa kazi wafanye nini?
Ndio nimesema kwamba kitakachokusaidia ni kuinua madhabahu. Maid ama mfanyikazi kabla hajaanza kazi yoyote, na hapa ndipo Biblia inazungumzia kuhusu first fruit. Ijapokuwa watu kwa ajili ya uchoyo na kwa ajili ya kutoheshimu neno la Mungu, wengi wanajua mambo ya tithing, lakini hawajui first fruit. First fruit ni uzao wa kwanza, na ndio maanake unaona kule reserve wamama wakivuna chakula, ile mahindi ya kwanza wanapelekanga kwa madhabahu, ndio inaitangwa first fruit. Na vile vile inastahili kuwa mshahara wa kwanza unastahili kudedicate kwa Mungu, ili kwamba mishahara utakaopata ikusaidie kutimiza ndoto zako kimaisha. So first fruit can save yule mfanyikazi kabla hujaendelea na kufanya mambo mengi, ili upate kibali na uwe na spiritual covering na mishahara yako ipone. Sawa sawa. First fruit, and then you think of being faithful to God through your tithing. That's way Mungu atakulinda kiafya, atakulinda katika spiritually, unaelewa? So vile vile nao familia nimesema kwamba nayo iwe na strong family altar, mahali ambapo kabla mjalala kama familia, at least mnasoma scripture moja na mnashikana mikono, mnajicover for spiritual covering, ili kwamba zile activities za usiku za mapepo, maanake nguvu ya mapepo ni wakati wa usiku, before they attack, wanapata kwamba there is that covering. Yeah.
Wow. Thank you so much for your time. Maybe kama mtu anataka kupata kwa mawaidha anakupata wapi?
Okay. Namba yangu ni 0708 217 167. 0708 217 167. Nipigie simu tushauriane. Ninajua kuna matatizo yaliyo katika nyumba yako, ndoa yako, mambo si mazuri, na wewe unajua. Kabla hujaondoka kwa hiyo ndoa, kabla hujamwacha mmeo, kabla huyo mtoto huja give up naye, ninajua ameacha shule, ninajua mtoto elimu yake imeanza kuwa katika matatizo. Just call me on that number tusaidiane. Kwa Facebook unaweza nipata kama Apostle Boniface Chule Chule, na vile vile niko katika YouTube channel, niko na YouTube channel kwa jina la Apostle Chule School of Deliverance and the Testimonies. Utapata maushuhuda ya watu ambao Mungu amewasaidia kupitia huduma hii, na vile vile nafanya mafunzo mengi kupitia ile channel. Njoo pale tusemezane, nipigie simu tusemezane, na ukiwa kwa TikTok unaweza nipata kwa jina ya The Captain. The Captain niko pale, tushauriane, tufunzane, tupige hatua na Mungu atusaidie. Mungu awabariki. Kama uko Kajiado, uko Isinya, uko Namanga, uko Kitengela na unapenda kunifikia mimi, niko Kajiado mjini, nipigie simu, nikupokee kwa ofisi yangu, tuombe, tushauriane na Mungu atusaidia. Asante.
Wow, thank you so much for your time. To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. I'm Edith Nelima.